Make some noise kwa baba.
Say.
Make some noise kwa Msamiati.
Yes, sir.
Make some noise kwa Country Wizzy. Make some noise kwa Malafyale.
Ndaga.
Si tumeondoka.
Nilikuwa niseme Ndaga.
Say ndaga fijo. Waumenye. Kama kawa lengo lake alitokagi kwamba Tanzania nzima sasa mnatakiwa kuongea Kinyakyusa, si ndio? Ndio lengo lake na anaenda taratibu. Sasa hivi watu mmeanza kuelewana naye. Anaitwa Msamiati. Moja ya wasanii ambao wana talent kubwa sana. Na sasa hivi tumeona sasa ndo tushaondoka. Yaani non stop, si ndio? Makofi mengi kwake. Amekuja kama surprise. I didn't want to tell you, sikutaka kuambia, lakini mmemuona na imekuwa shega, sio eh? Mlijua tu yuko father Country Boy, lakini alongside Msamiati. Make some noise kwa Country Wizzy and say it Gaddafi one more time.
Yes, sir.
Bana, karibu sana Ujanjani HQ2 DJs na Live, ikiwa ni mara yako ya pili mzee wangu.
Yes, sir.
How do you feel being here?
Yeah, man. It feels good, bro. You know what I'm saying?
Oh yeah.
Nice studio, nice audience. It's a vibe.
Yeah, man.
It's like you're always almost doing a show, man.
Hey man.
So ni kama show tu fulani vya Unyamwezi. So, and I like the people. They're looking good. They're happy. Everybody's smiling. So it is what it is. Yes, sir.
Makofi tele kwenu jamani.
Yeah.
Hiyo si maua yenu mmepewa na father.
Nilikuwa najaribu kusema kwa Kiswahili, wanangu wamependeza sana na wana vibe sana.
Kwa bahati nzuri wote ni wanafunzi wa chuo, ni wasomi na ndo vijana.
I'm just joking, man. Yeah, man. I'm joking, I'm joking, I'm joking, man. Tunatania. Yeah.
Hakuna noma, we are happy umekuja tena hapa na tunafurahi sana Country Wizzy man.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umependeza kama kawa mzee, umenyuka. Yanasemwa na yanasemeka na ndo ukweli kwamba moja ya marapa noma when it comes to swags, yani kuvaa, unyamwezi, roho nzuri, Country Boy ni mojawapo, si ndio?
Yeah. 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 Yeah.
Eh? So ni kitu kizuri sana mzee wangu. In case you don't know, Country Boy ni moja ya marapa ambao ana roho safi na ndo amemtoa S2kizzy. In case you don't know, hey, kama ulikuwa hujui, alimwamini enzi hizo kwa skeleton pale na nini, akapiga lile goma letu, ah, wapi mnalikumbuka eh?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na niliwahi kutana na S2kizzy akanisikizisha mikwaju kama 50 au 100. Yaani yeye na Country Boy na mingine haijatoka.
Yeah, man, for sure.
Mna mpango gani na hiyo mikwaju pia?
Mimi na S2kizzy tuna plan kubwa na nyimbo ambazo tumezifanya sasa hivi ni collabos kubwa sana. Umeona tulifanya na MT, tuna collabo nyingine.
Yeah, sure. All right, lile noma.
Yeah, tuna collabo ambayo tayari inamaliziwa na kina Tory Lanez ambayo sasa hivi alipata matatizo.
Ai!
Yeah, yuko behind bars lakini tayari tushafikia hatua ya mwisho. So we got a lot of projects, big projects. Na S2kizzy ni mtu ambaye nimeanza naye from way back. Hakuna mtu ambaye alikuwa anamwamini. Na mimi nilimwamini na nikaamini kabisa kuna siku atakuja kuwa noma, and you can see sasa hivi anafanya maangamizi sana.
Sasa hivi noma.
Yeah.
Anaua na imetokea hapa mara aba mara S2kizzy na nini.
Yeah.
Hiyo pia umeisikia eh?
Ni unyama ndio hivyo, inabidi waburuzane tu.
Wachangamke kidogo kama walipoa maproducer.
Yeah. Of course, bro. Me, I like it. I like it. Yeah.
Yeah, sounds great bana.
Yeah.
Nilipiga story na Young Lunya, ilikuwa ni hip hop asili mwaka jana hiyo 2023 pale Alliance Française.
Yeah. Yeah.
Nikamuuliza lile swali, kuna sehemu alichana kwamba ningekuwa na utaka Young King ningemwambia Faza Country anipatie.
Yeah.
Nikamuuliza swali kwamba je, hauhitaji huo Young King? Jibu lake lilikuwa kwamba yeah, siuhitaji, lakini kama ningeuhitaji ningemuomba Faza Country, like appreciation kwako ikizingatiwa pia Young Lunya ni mmoja wa wasanii ambao umewatoa wewe.
Yeah. It feels good na ni rap ambaye nilikuwa namuona na mimi nimeishi na Young Lunya tuna miaka 15, nimemjua Lunya. Na nilimkuta club tu anachana, alikuwa ametoka zake kwa Bombom, alikuwa amedondosha buku lake pale la nauli, umeelewa bwana? Tukaliokota lile buku, nikamwambia huyu nitaongea naye. Nilimwona na kipaji kizuri sana, nikamuuliza what's happening, una kipaji kizuri? Akaniambia mimi nakaa mbali, familia yangu iko sawa na napenda sana muziki. Nikamwambia yes, kama unapenda muziki na mimi pia nimekuona, kwanza tubattle hapa. Kwa niliweka battle pale, nakumbuka tulikuwa na DJ Pax, sasa hivi yuko Dubai. Niliweka beats, nikamwambia kama unaweza kunichania mimi nikakukalisha au ukanikalisha basi nakupitisha.
Okay.
Alivyochana pale nikasema yes, wewe unafaa. Nikamwambia nigie namba baba yako, tukampigia msho wake mzee Lunyalile pale. Nikamwambia mdogo wako mwanao nimempenda, ana talent kubwa na nadhani ameniamini. So kwa chochote kwanza sasa hivi ukisikia ameumwa hata malaria usifikiri kama yupo kwa maharamia. Umenielewa, ni yupo kwa kaka yake na nitamsupport. Na from there tukaanza kuishi pamoja, tunakula pamoja, na nikawa nampeleka studio, nikampeleka kwa Mesen, kwa Kill Records, nimepeleka sehemu nyingi sana kwa S2kizzy.
switch mpaka anakuja kutoka. Nilikuwa namuona na nilikuwa nahitaji hiyo because mi naamini ukitaka kuwa na legacy, ukitaka kuwa legend, ukitaka kuheshimika, usiwe selfish.
Yeah, sure.
Lazima ugawe kile kidogo chako ambacho unacho because mwisho wa siku you might have something today, tomorrow you might not have anything.
For sure.
So yule ambaye ulimpa jana atakumbuka fadhila yako wakati umemsave. Kwa hiyo I'm just secure my God, ndio maana naitwa Father because na watu ambao wanaweza kaongea.
Real talk.
Yani mimi ukinifuata unatakiwa ujue kwamba kuna vigingi vizito sana, kuna Sam Swag, kuna Conboi, you know what I'm saying, kuna Lunya, kuna Msamiati, yani kama ni movie la Kichina, yani Fresh Boys, yani mimi ni drunken master, yani ukija kwangu ni vita.
Sasa hivi kuna Fresh Boys sasa. Inabidi ujipange.
Yeah, so it's a blessing na nafurahi kuona wote wanafanikiwa, S2kizzy anafanikiwa, Conboi kafanikiwa, Sam Swag, Lunya.
Yeah.
For me it makes me happy na nadhani naweza nikajiona kama ni mtu mwenye baraka au mwenye karma Mungu ambaye amenijalia, kila ambaye nitakuwa naye ataweza kufanikiwa. So karibuni ndugu zangu, mimi ni ua ambalo linanukia, ukikaa nami karibu huwezi jua.
Waridi fulani hivi. Makofi mengi kwa Father.
Yes sir. Yes sir.
Stori zetu pia hazikuishia pale, mimi na Lunya.
Yeah.
Akaniambia, "Yeah man, unajua sasa hivi Country ana pesa." Akaniambia, nikamwambia, "Yeah, sasa yaani huwezi kumpea kama zamani, sasa hivi ana pesa." Yaani ukizungumzia marapa wenye pesa, Country ni moja ya marapa wenye pesa. So umeona safari nini nje na nini, makushuti ma let it go uko outside na nini. Nikamwambia, "Sounds great. Is it true una pesa kiasi hicho?"
Mimi nilikuwa sina kitu wala nini, umeelewa eh? Back then tulikuwa tunakula chipsi za zile za jelo jelo na miguu ya kuku ile.
Yeah, okay.
Ni tukana kama Mwananyamala hapo, mvua ikinyesha, yes, mvua ikinyesha hapo ni balaa sana.
Swazi food.
Lakini tulikuwa na ndoto ya kuja kuishi vizuri, kula mabaga, mapiza, chakula chochote ambacho tunakihitaji. So I'm happy sasa hivi nafanya kile ambacho nakihitaji, yani maamuzi ninayo mwenyewe.
For sure.
So it is what it is, hela ninayo.
Pesa ipo.
Yeah.
Narudia tena, mseme hip hop haiuzi, hip hop hailipi, eti kibokoboko uze pipi. Sio kweli. Umeona eh?
Yeah.
Hiyo pia ina sounds great.
Yeah.
Nashukuru pia umetuletea Fresh Boys sasa hivi wanafanya vizuri kinoma noma.
Yeah.
Love yako pia imeendelea kuwepo kwa hao marappers na watu wengine.
Yeah.
Hongera sana. Tunakupa maua yako ujue Country.
Thank you. Asante, ndio maana nimekuja na nguo nyekundu.
Hiyo
Nataka maua mekundu kabisa leo leo. Yeah man. I was ready for this.
Yeah, kwa sababu ulijua kabisa kuna maua yako.
Yeah man.
Ina sound poa, si ndio?
Thank you. Yeah man.
Hakuna noma. Wengine wakasema pia Country sasa hivi ndo mrithi wa Ngwea. Ni title kubwa sana ama unastahili pia?
I don't know, mi napokea kila kitu ambacho kipo positive. So mi hata ukiniambia na sound kama Kendrick Lamar, I will say yes because he's the biggest artist.
K dot.
Ukiniambia hata na sound kama Lil Wayne, I will tell you yes, nimekuwa. So it's a blessing. I think kiatu cha Ngwea ni kikubwa. Kuna wasanii more than 1,000 artists, lakini nimeonekana mimi hata kwa kufananishwa, so to me it's a blessing. Na Ngwea ni role model wangu, ni mtu ambaye nilikuwa nakipenda anavyochana na kuimba. Katika marapa ambao wameweza kutengeneza hit songs ambapo sio tu kwa kuchana, mimi tayari ni mchanaji.
Yeah.
Je, ukitaka kupima uwezo wa sanaa yangu, naweza nikaamua kuimba like Drake, he can rap, he can sing na anaweza akatengeneza hit song.
Yeah.
Ngwea aliweza kutengeneza hit song kama Shigatogwan, akuchana kabisa.
Yeah.
Dakika moja akuchana kabisa, madude mengi sana. So to me naweza nikasema ni moja kati ya marapa katika hii generation ambao wanaweza wakatengeneza hit song yoyote. Yani ikiwa ya kurap, naweza nikarap kibisho, naweza nikakutengeneza hit song ya kibisho, ya kigumu kabisa naweza nikakutengenezea, na ukitaka niwaimbie warembo wangu, mimi nawaimbia dakika moja tu. Umeelewa bwana?
Oh.
Na ina make sense, you understand? Kwa hiyo mimi ni pure artist na nadhani it's a blessing, so to compare with him I think kuna similarity kubwa sana ambayo nadhani I can accept it. Yeah.
Sounds great.
Yeah.
Tarudi hapo kwa Mangwea na of course na Jmo, more famous, more techniques, ndio. Speaking of kuimba bana, kwenye Let It Go ni noma, umeonyesha uwezo wako mkubwa sana.
Yeah.
Na ndio hilo bonge moja la chupa, of course umefanya launching na nini, barida yani safi na deserve kwa sababu ni ngoma kali.
Yeah. Yeah.
Na uliwahi kuulizwa nikaona pia ukasema moja ya ngoma ambayo unaipenda sana katika ngoma zako zote ni Let It Go.
Yeah. Ni Let It Go. Yeah.
Why? Ina ukweli ndani yake?
Yeah, ina ukweli. Ina ukweli kwa kiasi gani? Kwa sababu cha kwanza ile ngoma ukisikia, kwanza line ya kwanza nimejiongelea mwenyewe personally jinsi ambavyo nimepitia vitu vyangu, changamoto zangu.
Okay.
There was a time mimi nilikuwa na girlfriend wangu alikuwa niamini wala nini, alikuwa anaona tu bwana, yani huyu kuna machizi wake wanakaa na kina Lunya hapa ghetto, watu nane wanapiga piga mastori tu makelele, ma bluetooth muda wote, sitaki kupata sasa kuangalia hata tamthilia zangu unazozitaka, you understand?
Cheza ma PS manini.
Hakuwa anatuamini, you understand? Na alikuwa anatudharau because alikuwa haamini katika kile ambacho tunakifanya. So mimi nilikuwa nateseka at that time, hata mamangu akaniambia this is not the right person for you. Yani sio mtu ambaye anakuamini hata kama, yeah man, you understand?
Mama Mandingo huyo.
Kwa hiyo Na ilikuwa ni ngumu sana, lakini na unaambiwa kwenye mafanikio, ili ufanikiwe lazima kuna vitu vipoteze. So you gotta let it go some stuff, you understand?
Oh, yeah.
Kwa hiyo yule Sister Du wakati ameniacha, aliniacha nikiwa nimekonda sana. Sasa hivi akini zoom, I say tumsamee.
Anaumia roho.
Yes sir, tumsamee.
Tumzoee. That's why ulimba kwa feel.
Yeah, lakini pia nimejaribu kuwa inspire vijana kwamba like usi give up, like usihisi kwamba unapopoteza kitu basi ndo utakuwa umekosa kila kitu. Sometimes you need to sacrifice, like you have to lose something to get something.
You got that, mmepata hiyo eh?
Yeah.
Somo la bure once again, si ndio?
Yeah.
That's why mnamuita father. Kuna madini mnayapata, si ndio eh?
Yes sir. Yes sir.
Sawa, sounds great. Hao ndo mapenzi. Na tukasikia tena baada ya huyo mtoto ukaachana naye na easy, I don't know kama ushawahi kusema sehemu, lakini watu wanasema sasa hivi unamtasha. Una mtoto fulani una mzungu, mtoto fulani mkali Beyonce wa kizungu.
Sasa nyinyi si kwa sababu mnaona mimi naenda zangu Ulaya, mnaona kila naenda Ulaya naenda na mzungu.
Tuambie kuna ukweli kwenye hiyo?
Hakuna ukweli, ni kwa sababu tu ya kukariri, unajua eh?
Yeah.
Mtu anakuona like, ah, Country anaenda Ulaya kufanya nini? Anaenda na nani? Lakini trust me, music ni kitu kikubwa sana. Music mimi nipeleka sehemu ambazo sijawahi kufika.
Okay.
Muziki umenikutanisha na watu ambao sijawahi kukutana nao.
Okay.
So kwangu mimi kupata hizo nafasi zote is because of music na hakuna chochote. Alafu mbona watoto wa kizungu kama wapo tu, mimi mbona from way back, man, you know what I'm saying?
Yeah. Unaishi tu na safi, unaishi na way back.
Yeah, yani it's not a big deal at all. Alafu sizimii sana na nini.
So vitu vyako.
Mimi napenda vitu vya joto, ndio maana naishi Dar.
Ai! Black fulani hivi melanini.
Yes sir, you know what I'm saying? I'm black boy.
Watoto fulani hivi wanaovaa vimini.
Yeah man. So pole pole, tunaenda pole pole. Sasa hivi kwanza nataka hela zangu nizisecure kidogo.
Oh yeah.
Yeah, yani kwa hiyo niko mimi na washikaji zangu.
Wewe na wanao.
Yeah.
Kwa hiyo okay sawa. Kwa hiyo mtasha na mtoto mzuri wa kizungu sio kweli.
Yeah. Yeah. Now, zipuuzieni tu.
Tuzipuuze hizo habari za mitandao. Umeelewa hiyo?
Yeah.
Father kasema.
Zingatieni mziki.
Mziki tu.
Yeah.
Sounds great. Turudi hapo sasa.
Yeah.
J Mo, moja ya marapa.
Yeah.
Of course ukiniambia mi top 5 ya marapa noma muda wote, I won't escape mention J Mo.
J Mo. Yeah.
Sitoacha kabisa kummention. Yupo pale.
Yeah.
Uwezo wake wa kurap, messages, ideas, storytelling, everything yule jamani noma.
Yeah. Yeah.
Au vipi bana?
Yeah.
Akakutana Country Wizzy kwenye Way Back.
Yeah.
Imekuwa massive sana mzee wangu.
Yes sir.
Uliwaza nini kumweka J Mo kwenye Way Back?
J Mo is a legend artist ambaye tumekuwa inspired, umeelewa?
For sure.
Lakini pia uzuri ni kwamba mimi ukizungumzia J Mo na Ngwea nitakwambia J Mo ni noma, lakini katika aina mziki wangu nilikuwa nataka nifanye kama mtu fulani. Yaani mimi nilikuwa nataka nifanye kama Ngwea.
Okay.
Kutokana na nikiangalia uandishi wa J Mo, it's so deep, like na kichwa changu na swag zangu nikasema no.
No more.
Nikiangalia uandishi wa Fid Q nasema yes, normal it, lakini nikiangalia mimi na position yangu na jinsi ambavyo naji aim nikasema no, I think Ngwea ana fit katika career yangu, Lil Wayne. Hiyo ndo combination ya mimi Country Wizzy. Yani ukiniona mimi Country Wizzy ni kuna Ka Wizzy na Lil Wizzy. That's why there's Country Wizzy.
Yeah. Lil Tunchi.
So it's triple Wizzy. You know what I'm saying? Kwa hiyo kufanya ngoma na J Mo kwangu mimi is an honor kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akifanya makubwa sana na ni mtu ambaye yuko very exclusive, ni mtu ambaye he doesn't brag. Hata akija kutoa ngoma na pia msanii unajisikia like okay, naenda kuleta exclusivity. So it was an honor, lakini ilikuwa ni tabu sana katika kutafuta content ya wimbo. Mimi nishazoea nakaa na wanangu, nikikaa na kina msamiati tunataka tushindane kuchana kwamba mi mkali, mi noma, mi na cheni, wewe hauna cheni, mi na nini, wewe na yani tunajisifia sana.
Kujisifu zile.
Lunya nikikaa naye tunataka tujisifie. Lakini unapokaa na J Mo huwezi kwenda kuleta muziki yako kwa kitoto ile katika age yenu ya story zenu, afu kataka naye ameze ku make sense, haiwezi kuleta hiyo maana. Kwa hiyo ilinichukua time ya kuandika muziki ambao yeye pia itamreflect, mi pia itamreflect, lakini jamii nzima ita reflect kwa sababu J Mo sio rapper wa kawaida. Yani hata nyimbo zake ukizisikizaga ni storytelling.
Yeah.
So wakati naandika hii ngoma nikasema mimi nina historia kubwa sana from way back. Ni watu walikuwa wanaona mtoto fulani wa kishua, naendelea kusisitizia.
Eh.
Yani mimi hata kama tunaanza muziki, yani mpaka kesho, lakini mimi kwetu bro, ningekupeleka ni Mikocheni yetu ni hapo katikati.
Mpaka kesho wengine.
Unajua ukisikia Mikocheni kuna Mikocheni hii hapa hii, alafu kuna hapo katikati, yani hapo gorofa ni msikiti tu.
Na ile hapo
Si unanielewa?
Jamaica Street.
Yeah, yani hapo wenyewe soda mchongo.
Eh, eh.
Umeelewa bwana? Ndo tulikotokea. Yani hapo mama mwenyewe anakuambia usije huko. Yani ukinunua gari usije kwanza. Kaa nalo kwanza kama wiki huko. Lisije likapiga light off. You understand? Yeah man. Kwa hiyo nimetokea katika maisha ambayo nimejaribu nimetaka niwaambie like kuna muda sisi tulikuwa tunaishi, mimi babangu amefariki nikiwa na miaka 10.
Okay.
You understand?
Rest in peace.
Mwaka 2000, you know?
Mzee Mandingo, pumzika, lala mahali pema peponi.
Yeah, amefariki na mama yangu ndo ametulea sisi wanne, mimi, dada zangu na kakangu babu. So nilikuwa naona ile hustle, Wakati anatulea mpaka ikafika time akachoka, ikabidi asaidiwe na wadogo zake kuweza kunilea hadi mimi, you understand?
Okay. Yeah, sure.
Unanielewa? Kwa hiyo tulikuwa tunakosa hadi sometime hela ya kula.
You got that?
Lakini yeah, lakini nikasema like mimi mziki kuna siku utakuja kuchange life. Hata mama yangu wakati naanza mziki nakumbuka, sitaki kila mtu achukue mfano, lakini sometimes you need to believe, na unapoamua kufanya maamuzi basi yafanyie in a serious way. Don't be disappointed au simdisappoint mtu ambaye anakuangalia.
Sure.
Mimi niliamua kuquit, nilipomaliza diploma sikutaka kuendelea na degree.
Yeah.
Nikaamua, nikamwambia mama like hii hela ambayo unayo unaonilipia kwa sasa, I have to focus on music. Nadhani naweza nikabadilisha maisha yetu tukaishi katika maisha mazuri, na hiyo hela ambayo unataka kunilipia wewe unaweza ukafanya biashara yako yoyote, mimi niache kidogo nipambanie muziki wangu. Na I had to promise her like nitakuwa na good behavior na nitahakikisha nafanikiwa. So I had to do that. Na leo hii mama yangu ana aina akipiga simu kile ambacho nakihitaji nakipata, because niliweza kuhakikisha na go out through with my dreams. Like kama ni saa 12 kamili natakiwa niamke, I have to wake up.
Sure.
You know what I'm saying? Kwa hiyo hiyo pia nimejaribu kuimba kwenye mziki kwenye way back kwamba unapotuona hapa sisi wengine ni nguo tu ambazo zilitustiri, ndio zimetupa madili kuonekana na watu kwamba ni watu wa maana, lakini tulikuwa hatuna kitu.
Okay. Yeah.
Sometimes unatuona tunacheka, lakini mifukoni ukitomba tabuku au ukituuliza umekula, nakwambia hatujala, na you can never believe that. Yeah, so it was a big song, na I'm glad Jay Moe ameplay part kubwa sana, though kwa mujibu wa serikali ya wananchi wasikilizaji wanasema eti alinifunika.
Eh. Ah.
Umeelewa? Lakini ukifikiria mimi ndo nilianzisha kile kibao.
Eh.
Umeelewa? Na kile kibao ukisikiza zile melodies na idea zote unaona kabisa huyu mzee alipita kwenye njia zangu.
Njia zako.
Lakini kwa kuwa nyinyi wananchi mkasema sawa, nikasema basi hamna shida. Mzee wenu alikosea akanipa round ya pili.
Tukutane hapo sasa kwenye mokasini.
Alipokuja kukutana na mambo ya suti na mokasini, nikamwambia jinsi gani ambavyo nakumbuka kipaimara cha mjomba nilivyovaa zile moka na zile suti, umeelewa bwana.
Eh. Juu suti chini mokasini.
Kwa hiyo I'm so happy, kwanza nimescore both team to score, tumedraw, umeelewa bwana, lakini nimeweza kupata nafasi ya kufanya naye kazi na yeye pia akaniamini kunishirikisha, na nadhani tumechangamsha game mwaka huu kwenye hip hop.
Eh. Big time.
I think I'm happy. I'm happy because I see us.
Yeah. Of course, na baada ile mokasini sasa watu wakakunyoshea mikono juu kwamba yeah, tuna kuclown wewe as a father, kwa sababu pia hapa mzee kama umemkalisha, unajua zile, yani hapa kama Jay Moe kama katulizwa kwa sababu za zile flows na nini mzee wangu.
Yeah. Yeah.
So yeah, hongera pia kwa hilo. It's not easy kukutana na mtu kama Jay Moe alafu kupambana naye misuri, alafu mwisho siku kwamba ile hatua tu ya kusema Jay Moe na nani unashindwa kupata nani mkali, hiyo pia ni kitu.
Thank you. Yeah.
Sijui umenielewa?
Na nadhani yeah, na pia mimi ndo rapper pekee ambaye Jay Moe ameweza kunishirikisha katika career yake katika hiyo age. Mimi ndo rapper wa kwanza, so it's a blessing. At least unakuwa unapofanya kazi zako na zinakuwa appreciated na watu wanaona huo mchango wako, hata kama inachelewa. May think people they are too late to understand me.
Yeah.
Mimi niko mbele ya muda from way back, you understand?
Ahead of time.
But inabidi tuzoee, like there's always a time, there's always a right time.
Ndo wabongo.
Na the more tunavyozidi kuchelewa, the more dau linapanda jamani, imekuwa double, so kama before. Cha msingi weweka mikwanja mezani hapo baba shosho. Sasa hivi tuko freshi, tumejipata, mambo ya unyonge mwisho msata, karibu Sinza, analiwa kuku alafu Tabata analiwa. Asante.
Make some noise kwa Country Wizzy father.
Yes sir.
Hey, kuna inspiration story ulimchukulia wakishua, lakini kakwambia story yake na Mama Ndingo na nini, you understand, na babu wa Kitando brother yake na changamoto alokutana nayo babu, of course ni kitu ambacho ni jasiri sana.
Yeah man. Yeah. Yeah.
Yaani ni moja ya watu jasiri sana of course kukabiliana na hiyo changamoto. Kwa wengine wangejificha na nini, lakini yeye kaenda go ahead.
Yeah. Yeah.
Unajifunza nini kutoka kwa brother?
At first wakati napokea taarifa, mimi unajua mimi mtoto wa mwisho kwetu, yani baada ya babu kwa sababu anafuata mimi, yeah.
Yeah, last born.
So wanajua mimi mtu fulani very emotional, like mimi babu huwaga ananitaniaga mtu fulani very emotional, like kupokea habari mbaya mimi sipendagi. Kwa hiyo hata wakati naambiwa babu amezidiwa na kansa, tayari ilikuwa imepita more than 2 days, nilikuwa sipo Bongo, nilikuwa nina show.
For sure.
Sasa nimerudi nikaambiwa sasa brother yako yuko very very serious sick, like you need to go and see him, na anakuhitaji sana kama mdogo wake, na nyinyi ndo wanaume. So nilivyoenda Muhimbili nilimkuta mimi mwenyewe mnene, na wakati mimi najiona kabisa nahitaji sana pumzi ya kuongeza hizi nyama, you understand? Kwa hiyo niliogopa sana and I was like almost crying. Akaniambia like usilie, mimi mzima mzee wangu, so unaona tunaongea like mimi nitapona, don't worry, mimi nitapona, na you have to be a man. Na huu ni mfano, hata wewe pia ni mwanamuziki, unapitia changamoto nyingi. Sometimes sisi hatulali bro, we are always sleeping late. Mimi naishi maisha anti-clockwise, like Mimi wakati nyinyi mnaamka, mimi ndo natakiwa nikalale. Mimi chakula changu cha usiku nakula saa 11 alfajiri every day, saa 10 usiku. Kwa hiyo kuna muda hata wa kulala unakosa. Kwa hiyo akaniambia like you have to be ready for anything, usikate tamaa. Na alinithibitishia mwenyewe na nimemwona amerudi, amenipita tena mwili, yani alinikuta na ameniacha na ameniacha tena, you understand?
Noma, eh.
Na he's very happy na sasa hivi anatupigisha ma push up, umeelewa bwana?
Ah, noma, tarehe 10 hizo.
Kwa hiyo I'm very happy, amenifundisha kitu. Mimi hata sasa hivi nikiumwa ugonjwa wote, I think I'll just be cool. Yeah, I'm not afraid anymore.
Kuna somo umelipata.
Yeah. And I'm proud of him.
Sounds great.
I'm proud of him. For real.
Makofi mengi kwa Babu wa Kitaa.
Yes, sir.
Yeah man, ni mfano wa kuigwa kwa vijana, sio?
Yeah. Yes, sir. Yes, sir.
Unaipata changamoto, calm down.
Yeah.
Changamoto zipo ili uzisolve, si ndio?
Yeah.
Zinakukumbusha pia kuna Mungu, mkumbuke Mungu na haya ndo maisha. Huwezi kuishi bila changamoto, right?
Yeah.
Msamiati. Ah, umekaa kimya sana mzee wangu.
Umenye.
Hey.
Ndaga mwenda oya oya oya, wanyama humu ndani, kuna wanyama humu ndani noma.
Wanyama.
Watoto wamependeza, wauni Wanyamwezi.
Hey. Hey.
Kuna nini waga unapitisha na nili pale nje getini kwamba wewe pita, wewe usibaki.
Ah, yoyote si vijana afu wanyama.
Mbona kama wote Wanyamwezi hivi wapo serious.
Show lenyewe la vijana afu Wanyamwezi.
Shola vijana afu wanyama na enjoy imekuja humu wakati wote.
Yeah man.
Oya, energy yenu noma, yani noma.
Yeah.
Big up kwenu sana sana wanangu. Na enjoy kukaa humu ndani.
Hongera sana mzee wangu kwa Bibi Titi bana, limeondoka.
Bibi Titi, Bibi Titi, Bibi Titi Muhamedi.
Me I'm happy and niko proud kwako. Niko proud sana kwa sababu ni wewe ni moja marapa wanajua sana, wana vipaji vikubwa alafu tunaondoka tu, haina kustick, yani kwamba kukata tamaa, lakini tunaondoka. Mpaka sasa hivi of course Tanzania nzima inakuelewa. Hongera sana kwa Bibi Titi Mohamed. Ah, hapa Country Wizzy Gaddafi one more time baba.
Ndaga mwenda kafiji.
Afu hapa Young Lunya YL, si ndio? Mbuzi me.
Mbuzi. Ni kwa mara chache sana unakutana na vitu kama hivyo.
Ai.
Kwanza kihistoria tu hamna mtu ambaye hujai kumuona Faza amesimama sehemu akiwa na mbuzi akiwa anagombania kombe kama ambavyo imetokea kwetu.
Mara cha. For sure. For sure.
Hamnaga vitu vya namna hiyo, hamnaga project kama hizo, lakini imetokea kwetu.
For sure.
Kwa hiyo nashukuru Mungu pia, afu nashukuru pia kwa Faza kutoa hiyo nafasi kwa mbuzi, kwa sababu ingewezekana kwa kila mtu.
Yeah.
Mimi nani gwekange jo mwana jone, nimetoka zangu Mbeya huko sijui lolote, nisile panjini hapa njanga kabisa, mshamba wa mwisho. Najua kitu gani mimi wakuwa napata baraka zote hizi za kufanya madude na ndugu zangu? Aza leka jone ushamba huu. Hapana baba, hapana, ni Mungu tu, ni Mungu. Mnafikiri mimi ama bagwitu ni Mungu. Na mambo yanavyokuwa hivi nchi nzima tunashukuru kwa sababu wewe unakumbuka tulivyokuwa tunaanza kufanya, ilikuwa kama huyu jamaa huyu na madude yake huyu, angalie ni vitu vyake vimemzidi ya kichwani. Anarudi Mbeya sasa hivi atakuwa kichao, atakuwa kichaa. Lakini leo mabibi Titi watu wote tuna enjoy mziki mpya kama umetoka miaka, unajua tunaweza tukafanya hiti ambayo ikashika, na sio kwamba tumeanza leo, kwanza mi mwenzako chipsi Mwaisa chipsi Marafiale chipsi, si tumeshaondoka, si tulishaondoka chipsi.
Zako. Marafiale. Hey. Oh.
Napokuja na Faza mimi nani nipo tu pale, namwacha Faza amalize. Unasemaje Faza?
Kamaliza kila kitu. Chupa kama wakolembe, kama mbele tu unafikiria hapa hapa Bongo. Bongo pia kuna malocation.
Barabara imenyoka kama Bibi Titi, vitu vimenyoka, yani viko sawa, unaweza ukaelewa.
Eh.
Faza anazungumza Vienna kila siku, mimi naweza nikazungumza Mbeya. Kabla ilikuwa tunaenda zetu Mbeya, unapanda basi asubuhi baba saa 11 unafika Mbeya saa 3 usiku, ila masiku aga amuulize mama Mwasalemba, unaenda tu pale dakika 40 45.
Eh.
Umeshapika huko ugali? Nakuja bibi, nakuja, mpikage mkashukwage na mtindi. Sasa bila maparachichi mimi ndakula kweli hapa mabagwitu angwisa. Hiyo ni saa 4. Saa 7, saa 6 nenda zangu pale kwenda kupanda kamweo, kanaruka tu hivi. Kakiruka tu hivi nimeshuka niko zangu Mbeya. Mama asema sasa yani wewe masiku aka kama mchawi. Unarukaje mbona unafika hivi mapema? Naambia subiri, tumepata kidogo nao utakuja na kandege.
Eh. Make some noise kwa msamiati. Barabara imenyooka kama Bibi Titi after tangu way back.
Muhammad.
Dada, after tumepiga juu suti chini mokasini, si ndio eh? Alright, sasa time yenu kuuliza maswali. Bwana watu like una kiu unataka kujua. Time imekimbia na nitawaruhusu maswali mawili kutoka kwenu. Either kwa Country Wizzy, Gaddafi one more time, ama kwa msamiati. Sawa.
Wafaza, maswali moja kwako bwana.
Yeah, man.
Ilikuwaje ukatoka Konde Gang?
Ilikuwa Ilikuwa nilitoka Konde Gang kwa sababu nilienda kuwapa nguvu na nadhani nguvu ilionekana, na sasa niliamua kutoka niendelee na shughuli zangu. Yeah. Nadhani unajua mimi nipo kwenye game for a long time. So ni kama vile tunavyoona Real Madrid ameenda, Cristiano Ronaldo ameenda Al Nassr. Ni kwamba ameenda kuipa nguvu na kuamsha ile ligi ya kule. Ndio maana unaweza kuona ligi imechangamka sana. So I was just there to entertain because I'm an entertainer. Yes sir.
Sawa. Una swali?
Bwana Country Boy, mambo vipi?
Believe it, believe it.
Mimi nilikuwa na swali hivi kwamba kipindi cha nyuma tulikuwa kama ulivyosema mlikuwa na yani mmekuwa na kina Young Lunya, tunavyojua mlikuwa na kina Conboi Kanabino. Sasa hapo katikati tukaja kuona kama mmetengana hivi. Afu huku mbele tunakuja kuona kama mko na Young Lunya sana kuliko Conboi Kanabino. Naomba uniambie inakuwaje hapo?
Mimi actually mimi naenda kama brother, na siku zote unaweza ukaona mimi ni mtu pekee ambaye nawaunganishaga karibu. Na there is a time hata wewe mwenyewe nadhani unakumbuka wakati uko zako ghetto home unakaa kwa mama pale, labda ilikuwa una miaka fulani unajua kabisa hii hapa saa 12 mwisho kurudi. Alafu kuna miaka ulipofika ukaona kabisa kwamba mimi sasa naanza kurudi saa 4 na waniambii kitu. Umeelewa bwana? Kwa hiyo nadhani walifikia hiyo age, lakini they are good now. Walishaona kabisa kwamba ikifika muda fulani washajiona wamekaa katika engo gani. Now they are good na actually it's exclusive nakupa hiyo. Tunaachia ngoma wiki ijayo Serikali Kuu, ambapo humo ndani kuna mimi kama baba, kuna Msamiati, kuna Young Lunya, kuna Money Central Zone, kuna Conboi, kuna Salmin Swag. Yeah. Yes sir. Kama unakumbuka mara mwisho tuliachia Serikali Kuu ya Mizuka, hii ndio Serikali Kuu ya Mizuka Kuu.
Mizuka.
Sasa inakuja part 2. You already know. Au sio bwana? Inaitwa Flex.
We can't wait.
Yes, kwa hiyo Dedi ndo mshikilia vitikio vyote.
Dedi yumo humo kwenye chorus.
So list imeongezeka tu, kuna Conboi, kuna Msamiati humu ndani na kuna mtu anaitwa Terrier, au sio bwana? So it's gonna be lit. Tuko zaidi ya mtu 8 kwenye track moja. Beat ni ya Army Wave. You already know.
Make some noise kwa father.
Yes sir. Yes sir.
Hakuna noma, anaitwa Ibrahim Ayubu Mandingo. Ndo CEO wa IM Music.
Yes sir.
It's not easy kuanzisha kitu kama hicho, sio?
Yes sir.
Humo ndani kuna watu wamesainiwa wanaitwa Fresh Boys, wako chini yake, na unasikia magoma yote hayo yanatoka pia chini ya huyu jamaa.
Yes sir. Yeah. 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 Yeah.
Huyu jamaa of course anahitaji maua mengi sana, na kama kuna sanamu inabidi pia ajengewe, si ndio eh?
Yeah.
Yeah, hopefully tumeenjoy uwepo wake humu ndani na kuna vitu tumejifunza, sio?
Yeah. Yeah.
Sio mara ya mwisho kuja hapa kwa sababu sio mara ya kwanza yeye kuja hapa, si ndio?
Yeah. Aha.
Tutegemea atakuja hapa mara kwa mara na always anatuachaga na ushauri fulani hivi.
Yeah.
Tuachie pia ushauri kwa leo.
Na kama mzee wa usia au vipi bana?
Yeah.
Kwanza first of all, napenda kuwashukuru watu ambao wamekuwa wakisupport. Unajua nataka to make this clear. Unajua watu wanaweza kuwa wanachukulia poa like huyu bwana naye eti naye ana record label. Lakini jua kwamba sio tu record label, mimi sasa hivi hata nikikuomba buku tu kuitoa inajua shughuli yake inavyokuwa, yani kuingiza mkono mfukoni kutoa kukupa, unaelewa?
Toa.
Kwa hiyo hiyo pia ni moyo, kwa sababu pia kuna watu wana njaa na wana shida.
Sure.
Kwa hiyo huu ni moyo, tusifanye kwa ajili ya kubrag, sipo kwa ajili ya kushindana na mtu. Na actually mimi record label yangu ni inahusiana na mambo ya hip hop because I do this for the culture of hip hop, na nataka tukue, tupande dau, tuna thamani kubwa. So get ready, tunakuja kumtambulisha female artist kutokea kwenye record label ya IM Music mwezi wa 6, anakuja kuwapa burudani watoto wa kike wote katika mtindo wa kuchana wenye ile level ya kibarbi kabisa.
Dang.
You understand?
Noma kinoma noma.
Yes sir.
Alishawahi kwenye game ama ni mpya kabisa?
I think anaweza kawa anajulikana lakini kwenye game bado.
Yeah.
Yeah, anaweza kawa anajulikana. Unajua sasa hivi ni dunia ya mitandao.
Yeah, of course.
Unaweza kukuta kumbe alikuwa anapiga picha zake, watu wamemuona kabisa, comments nyingi, kwa ashajulikana, you understand? Kwa hiyo lakini nadhani she's ready to go. Yeah. And then kwa kumalizia tu mimi nadhani don't hate a player, hate a game. Kama ulikuwa unahisi unanichukia, usinichukie mimi, chukia mziki wangu.
Au vipi?
Yes sir, believe that.
Saa haina noma. Msamiati tuko pamoja sana, si ndio eh? Hakuna noma.
Mundu ndaga.
Sema mashavu yako pia kwa Baron, alikuwa hapa country akakupa.